Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Huduma.
Tanzania ya wakati ule wa Nyerere na Tanzania baada ya Nyerere kuondoka ikoje? Kwa sababu tunafahamu kwamba wewe ndo mzee ambaye ulikuwepo, moja kati ya wazee ambao walikuwepo kipindi hicho, wewe ulikuwepo.
Kumbukeni katika miaka ya 51 na kuendelea na kabla kupata uhuru, kipindi chote hicho Mwalimu alishiriki kwenye kuhakikisha kwamba nchi hii imekuwa huru kutoka kwenye mikono ya wakoloni, na alipambana kikweli kweli pamoja na wenzake. Lakini ilipofika mwaka 61 nchi hii tukawa huru. Na angalia Mwalimu alivyokuwa mtu wa ajabu, aliachia madaraka yake ya uwaziri mkuu kwa muda, akamwachia Mzee Kawawa, walivyokuwa kiaminiana wazee hawa, akamwachia Mzee Kawawa ili akiimarishe chama kwanza, alafu akarudi tena kuendelea na kazi yake ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapo hapo unaweza kuona kwamba viongozi waliaminiana sana. Kwa hiyo katika miaka ile ya 60 kwa hakika taifa hili halikuwa kubwa kama lilivyo sasa. Kulikuwa kuna watu milioni 9 tu ndio waliokuwepo, na wasomi walikuwa ni wachache, akiwemo yeye mmoja wapo, lakini waliweza kuweka misingi mizuri ya kuongoza nchi hii. Na ilipofika mwaka 65 nchi hii ikawa ya chama kimoja cha TANU, ndio ikaanza kuongozwa rasmi, na mwaka 67 tukaingia kwenye ule mrengo wa ujamaa na kujitegemea. Ndio ilikuwa falsafa ya Mwalimu. Kwa hiyo tumekwenda nayo hiyo mpaka chama cha Afro Shirazi na chama cha TANU wanaungana mwaka 77 kuwa chama kimoja chenye nguvu ambacho kinaunganisha nchi zote mbili za Zanzibar na huku Tanzania bara, kuitwa Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa ni heshima kubwa sana kwa upande wa utawala wa nchi hii. Na niseme tu kwamba jambo hili limetuunganisha kwa ukaribu, pamoja na muungano wetu wa Tanzania bara na visiwani, lakini uwepo wa chama hiki kisiasa imeunganisha viongozi wetu na imeunganisha wananchi, kwa sababu kazi zilizofanyika ni kubwa sana. Kwa hiyo nitaka tu kwanza nilisemee hilo ili angalau kabla hatujaenda kwenye sehemu nyingine uwe unajua kwamba hizo harakati zilitembea kiasi hicho. Wako watu ambao hawakuridhika na kuanzishwa kwa ujamaa na kujitegemea, kama kina Kambona walikimbia nchi lakini Mwalimu aliendelea kuwa strong, na hata mwaka 66 nafikiri alivunja uhusiano na Uingereza kwa sababu alikuwa na msimamo yake ambaye hakutaka itikiswe, na aliamini kabisa kwamba ujamaa na kujitegemea unaleta usawa miongoni mwa Tanzania, aliye maskini na asiye maskini, aliyesoma na asiyesoma. Ilithamini wananchi wote kama watu wa taifa moja, ndugu ambao wanastahili kupata haki sawa. Nilitaka kusema kwamba Mwalimu alithamini sana elimu, na ndio maana huko nyuma hii nani swala la kusoma elimu bure lilikuwepo.
Kuhusu elimu ya.
Mwalimu alilipigania sana. Sisi tunakumbuka wakati tunakuwa tuko bado wadogo, ilikuwa kama familia haijiwezi kumlipia mtoto ada, walikuwa wanakuja wanathibitisha kutoka kwa viongozi wa ngazi za kijiji kule kwamba kweli huyu anastahili kusamehewa, na walikuwa wanasamehewa. Lakini Mwalimu utashangaa sana kwamba pamoja na kupambana na wakoloni, na aliwaita wakoloni wakoloni mambo leo, walimtaka sana aingie kwenye mrengo wa capitalism, lakini yeye akastiki kwamba mimi nitabaki kwenye ujamaa. Aliamini kwamba ujamaa utatupeleka mahali pazuri. Na angalia wakati huo nchi nzima ilifurika viwanda. Dodoma yenyewe wakati huo kulikuwa kuna kiwanda chetu cha Dowiko cha mvinyo, lakini kuna kiwanda ambacho watu wengi walikuwa hawakifahamu. Pia kulikuwa kuna kiwanda kingine cha mvinyo Bihawana, kulikuwa na kiwanda cha nyonyo hapo Dodoma, ambapo sasa pale ndio Bwana Katwa anatengeneza mvinyo wa Dodoma, pale ilikuwa ni kiwanda cha nyonyo. Kwa hiyo kila pembe ya nchi hii kulikuwa kuna viwanda, viwanda vya nguo, viwanda vya kutengeneza vipuri, viwanda vya kila aina alivijenga huyu baba. Kubangua korosho kule kusini, unaweza ukaona kwamba itembee nchi nzima. Kwa hiyo Mwalimu mimi namwadmire kwa hilo. Lakini katika semi zake moja alichonifurahisha kabisa, alisema, na yeye aliandika kwenye kitabu chake cha Ujamaa na Kujitegemea mwaka 67, alisema Hakuna nchi yenye haki ya kuamua juu ya nchi nyingine wala mtu juu ya mtu. Hii statement, hakuna nchi yenye haki ya kuamua juu ya nchi nyingine wala hakuna haki ya mtu kuamua juu ya mtu.
Hakuna mtu, hakuna nchi. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama taifa hili limejitawala, liko huru, haipaswi taifa lingine li dictate terms kwamba wewe lazima uishi 1, 2, 3, 4. Waishi kama wanavyoona kwamba inafaa.
Yeah.
Ni taifa kamili, taifa lenye heshima, taifa linalotambulikana na wamepatikana kikatiba. Naona? Na vivyo hivyo mtu juu ya mtu. Mtu siwezi kutoka hapa mimi Mavunde nikaamua kumwambia Juma lazima ukalale saa 2 ukafanya nini, nitakuwa namuondolea haki zake za kiutu. Kwa hiyo tutaishi kwa kutegemeana kutokana na sheria zetu za nchi, kutokana na katiba yetu ya nchi, lakini hata imani mbalimbali za itikadi yetu za kidini na maisha yetu ya kiutamaduni yalikuwa yanatuongoza. Kwa hiyo Mwalimu alitizama sana hilo jambo. Lakini utashangaa Mwalimu pia nisema alikuwa anapenda sana elimu. Madhehebu ya dini kama Katoliki walikuwa na shule nyingi sana, lakini aliamua kuzichukua zikawa za serikali ili Watanzania wote waweze kusoma. Kanisa lingeweza likamchukia, lakini nafikiri walimuelewa. Na hata shule nyingine za madhehebu mengine kama Anglican walichukua yale madhehebu ya zamani yale.
Ndio.
Lakini yote hii ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata elimu sawa. Hivi ndio ungeweza kumuona Mwalimu alivyokuwa.
Sawa, tunaona kwamba Dodoma imeanza kupewa kipaumbele tangu enzi za Mwalimu, lakini mpaka kufikia sasa hivi kuna majiji ambayo yamekuwa kuliko Dodoma. Tatizo lilikuwa ni nini yani?
Kwanza niseme tu kwamba master plan yetu ilikamilika mwaka 76.
Ndio.
77 ndio wakaanza kutekeleza, lakini 78 kwa bahati mbaya nchi yetu kaingia kwenye vita na Uganda. Kwa hiyo akili zetu zote, nguvu zetu, rasilimali zetu zote zilielekezwa Uganda kuikomboa nchi hii kwenye mikono ya yule mdhalimu Idi Amin Dada. Jambo hili lilirudisha nchi yetu kiuchumi sana, nchi ambayo ilikuwa inapaa kabisa kiuchumi, lakini jambo lile liliturudisha nyuma sana, na hivyo lika affect pia makao makuu. Kwa hiyo kutoka mwaka huo Mwalimu alitangaza kwamba jamani, hebu tufunge mkanda kwa miezi kama 18 tuone tunaweza tukaendaje ili tuweze kuaddress mambo mbalimbali ya kimaendeleo, ilikuwa ikiwemo swala la makao makuu. Lakini ikaonekana kwamba kila tulipokuwa tukienda ule uwezo ulikuwa umepungua sana, na hawa watu wenzetu hawa wakaanza kujitoa kwamba kwanza mradi wenyewe wa kuhamia makao makuu sio mradi wenye tija, hauna uzalishaji, ni huduma tu. Kwa hiyo waendelee wenyewe, na Mwalimu akasema tutaendelea na makao yetu makuu wenyewe hata kama nyinyi hamtaki. Kwa hiyo imeendelea hivi mpaka Mwalimu akawa ametoka kwenye madaraka, akaja Mwinyi. Lakini muda wote huo nilichofurahia, awamu zote zilitambua Dodoma kama makao makuu kwa kuweka azma yao kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mzee Mwinyi alianza kujenga uchumi wa nchi na kuanza kuunganisha zile fikra zilizokuwepo ili angalau sasa tuweze kumove na watu wa dunia, kama je, uchumi wetu sasa tunaweza tukajitegemea baada ya sakasaka lile. Mwinyi akamaliza muda wake, lakini aliacha Dodoma akiwa ameendeleza kwamba Dodoma ni makao makuu, kwa sababu mambo mengi yamefanyika hapa Dodoma. Kumbukeni kwamba marais wote wa nchi hii wanapatikana hapa Dodoma kupitia vikao mbalimbali vya chama, wote isipokuwa Mwalimu. Hao wengine wote wamepatikana hapa. Hata Mwalimu alipoendelea kuwa kwenye nafasi alichaguliwa hapa. Kwa hiyo utaona kwamba Dodoma ni mahali ambapo kwa muda mrefu imekuwa hakika inang'ara vizuri kabisa. Kwa hiyo Mwalimu mwaka alipokuwa ameondoka akaja Mzee Mkapa. Mwinyi kaondoka akaja Mzee Mkapa. Mkapa alisema mimi najenga uchumi wa nchi hii. Na kweli aliujenga ili aweze kuaddress mambo mbalimbali. Na nilimuuliza siku moja, Mzee Mkapa, mbona nasikia majiji Tanga, jiji Arusha, jiji Mbeya, inakuwaje makao makuu isiwe jiji? Asema naomba unipe muda mstahiki. Nipe muda ili Nikimaliza kuweka miundombinu ya maji hapa, sasa nitakuwa comfortable, Dodoma itakuwa jiji. Kwa naye akamaliza, haikuwa hivyo. Akaja Kikwete akaweka mchango wake mkubwa naye kwa kuongeza taasisi mbalimbali, chuo kikuu hicho mnakiona hapo, Benjamin Mkapa, yote hiyo ni succession, yalianza wakati wa Benjamin lakini yametekelezwa wakati wa Kikwete. Naona?
Ndio.
Na Kikwete akasema, jamani, kuanzia sasa tufikirie master plan, tuipitie upya, sababu ninavyoona huko fujo zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo ndio akatoa maelekezo kwamba makao makuu yajengwe, makao makuu ya serikali yajengwe kati ya Chamwino Ikulu na Dodoma. Na ndio maana mnaona ule mji wa Mtumba wa serikali umewekwa pale.
Asante kwa kutazama OSTV.